Tulikuwa na mradi wa zahanati, uongo kweli? Mimi Shamsia nikatanguliza vitu nilivyoleta hapa, mifuko ya simenti, uongo kweli? Lakini kama hiyo haitoshi, nikaenda kupambana ndani ya bunge, tukapewa fedha kwa ajili ya mradi ule wa zahanati, uongo kweli? Leo hii zahanati wanapaka rangi, inakaribia kumalizika. Hiyo ndo kazi ya mbunge ambayo umenituma nyinyi. Ndugu zangu, tuwe na mwamko na tujitathmini. Mimi Shamsia ndio maana natembea kifua mbele. Hakuna kata ambayo sijafanya maendeleo, hakuna kitongoji ambacho sijafika kuweka alama. Kila kata, kila kitongoji, kila kijiji nilijitahidi kadri ya Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha kuhakikisha wananchi mnapata maendeleo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu na nyinyi ndio mlinitupa kwa ajili hiyo. Ndugu zangu Wanamuhi, kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi ambacho tunakwenda kuchagua viongozi wa serikali ambao watakwenda kuongoza katika ngazi ya jimbo na kata. Ninawaomba ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi muhimu kuliko mnavyofikiria. Kipindi hiki ni kipindi cha kutafakari, tusikurupuke. Na kipindi hiki tusiweke mambo ya ushabiki wa vyama. Lazima ninyi wenyewe mashahidi. Hapa Namuhi tulikuwa na mradi wa zahanati, uongo kweli? Mimi Shamsia nikatanguliza vitu nilivyoleta hapa, mifuko ya simenti, uongo kweli? Lakini kama hiyo haitoshi, nikaenda kupambana ndani ya bunge, tukapewa fedha kwa ajili ya mradi ule wa zahanati, uongo kweli? Leo hii zahanati wanapaka rangi, inakaribia kumalizika. Hiyo ndo kazi ya mbunge ambayo umenituma nyinyi. Ndugu zangu, tuwe na mwamko na tujitathmini. Mimi Shamsia ndio maana natembea kifua mbele. Hakuna kata ambayo sijafanya maendeleo, hakuna kitongoji ambacho sijafika kuweka alama. Kila kata, kila kitongoji, kila kijiji nilijitahidi kadri ya Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha kuhakikisha wananchi mnapata maendeleo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu na nyinyi ndio mlinitupa kwa ajili hiyo. Ndugu zangu Wanamuhi, kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi ambacho tunakwenda kuchagua viongozi wa serikali ambao watakwenda kuongoza katika ngazi ya jimbo na kata. Ninawaomba ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi muhimu kuliko mnavyofikiria. Kipindi hiki ni kipindi cha kutafakari, tusikurupuke. Na kipindi hiki tusiweke mambo ya ushabiki wa vyama. Lazima ya ushabiki wa vyama, lazima tuwe tukafanye maamuzi ya kweli ya kuhakikisha tunamchagua kiongozi bora na mwadilifu kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu na jimbo letu. Na kiongozi huyo bora na mwadilifu ni mimi Shamsia na ndugu yangu Fatuma Mkanjima. Tunaweza. Mimi Shamsia ndiyo maana nimegusa sehemu zote ndugu zangu. Nimeamua kujitoa na nimeamua kusema siasa sio uongo. Najua matatizo ya wananchi, na ndio maana kipindi cha uongozi wangu mimi sikuangalia matabaka ya vyama. CUF wasingeweza kunichagua mimi peke yake nikawa mbunge, uongo. Watu wa CCM wengi mliniunga mkono. Ukienda Mingwena kulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Mimi Shamsia nikatoboa maji pale, bado kusambaza tu. Mimi ndo nimefanya kazi hiyo. Shule ya msingi hapa Ishikizi, uongo kweli? Mimi nimeleta mifuko 100 ya simenti mara ya kwanza. Hilo mnalijua? Nimeleta mifuko ya simenti, bado naendelea. Ndio maana nimesema kuna kitu nataka niwaambie ambacho hamkijui. Wanasema Shamsia Libobe hajafanya chochote. Lakini kama hiyo haitoshi, mifuko 100 hapa kuna ujenzi wa soko. Niliambiwa mheshimiwa, tunataka soko, tunapata shida, soko letu sio zuri. Nikaleta mifuko 100 tena kwa ajili ya soko pamoja na choo hapa.
Na ndio maana hakuna kata yoyote likuta liko nyuma, na ndio maana hakuna kata yoyote, pigeni simu kwa jirani zenu, ambako mimi Shamsia sijafanya mambo ya maendeleo, hakuna. Na ndio maana leo hii mimi kokote ninakokwenda kwenye mikutano yangu bado wananchi wananiitikia kwa sababu nimefanya kweli. Ndugu zangu wa Libobe, tuko katika kipindi hiki cha uchaguzi. Hiki kipindi ni kipindi muhimu sana katika kwenda kufanya maamuzi. Ninawaomba, kipindi hiki ni kipindi muhimu kuliko mnavyofikiria. Mkikosea kuchagua kiongozi asiyekuwa bora na mwadilifu, tutakwenda kupata shida sisi na watoto wetu. Siasa ni maisha. Siasa inakwenda kutumika katika nyanja mbalimbali. Siasa inakwenda kufanya tupate shule, watoto wetu waweze kusoma vizuri kwenye elimu. Siasa inakwenda kutumika kwenye afya bora, tupate afya nzuri. Siasa inakwenda kusimama kwenye maji. Siasa inakwenda kusimama kwenye kilimo ili mazao yetu tuweze kuuza vizuri. Na ndio maana nimesema siasa ni maisha, lazima tumpate kiongozi bora ambaye atakwenda kuyasimamia haya niliyoyasema. Ndugu zangu wa Libobe, mimi Shamsia kwanza ninawashukuruni sana ndugu zangu wa Libobe wote kwa umoja wenu. Nyinyi mlinipa kura nyingi za kutosha, mimi nikawa mbunge, tena mbunge mara mbili, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Afrika Mashariki. Na hizo kura sikupigiwa na watu wa CUF tu, ningepigiwa na watu wa CUF mimi Shamsia nisingekuwa mbunge. Watu wa CCM wa Libobe, shikamoni na waheshimuni sana. Wote mliniunga mkono, ninawashukuru sana. Na ndio maana mimi kwenye siasa zangu na kwenye harakati zangu nilikuwa mbunge wa wote bila kujali itikadi ya vyama. Hiyo ndo namna kiongozi anatakiwa aendeshe hivyo kwenye uongozi. Mimi sina mambo ya uchama, ndugu zangu wa Libobe. Mimi nimeamua kujitoa. Vyama ni njia ya kupitia, ndugu zangu wa Libobe. Mimi nimeamua kujitoa. Ninawaomba kipindi hiki muhimu tuache mbali mambo ya itikadi ya vyama. Mumchague mtu na sio chama kwa ajili ya maslahi ya jimbo letu na kata zetu. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Libobe. Ndugu zangu wa Libobe, sisi tuna dhamira ya kweli na ndio maana tunafanya kweli. Ninaomba mumpe kura za kutosha yule Mkanjima, twende tukishirikiana letu liwe moja kwa ajili ya maendeleo ya kata hii. Kata hii imerudi nyuma kutokana na viongozi, diwani aliyokawepo alikana na viongozi, diwani aliyokawepo alikuwa hana ushirikiano. Mimi ndo mbunge, zahanati nimesimamia. Anasema zahanati ile amejenga Wagasia. Inna lillahi, haki haki sawa iende kwa nani? Ndugu zangu wa Libobe, ninawaahidi kwenye mkungu huu leo, mkinipa tena ridhaa ya kuwa mbunge, nitahakikisha shule inakwisha, nitahakikisha, nitasimamia mwenyewe na dada yangu Mkanjima, tutahakikisha soko linapatikana. Naomba mtuunge mkono kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu. Ninawaomba sana, yule mama anaweza. Mimi Shamsia mwanamke nimesimama jimbo zima, nimewasimamisha, hakuna nisikopeleka maendeleo. Mkinipa na yule, tutakwenda kuleta maendeleo katika jimbo hili. Ninawaomba sana tusifanye mzaha ndani ya kipindi hiki. Mimi sio mfanyabiashara, mimi ni mwanasiasa na nimeamua kujitoa. Mimi mtoto wenu masikini kama nyinyi. Ona gari inayotembelea mbunge lile pale, ile vyete ile. Kwani mimi ningeamua kununua vyete nisingenunua? Lakini niliamua kujitoa kwa ajili yenu. Ninawaomba sana ndugu zangu, twendeni tukafanye maamuzi ya kweli. Twendeni tukachague viongozi wenye uchungu na Mtwara vijijini. Mlichagua viongozi, mimi ndani ya miaka, tukachague viongozi wenye uchungu na Mtwara vijijini. Mlichagua viongozi, mimi ndani ya miaka 5 nimeonyesha njia. Ndani ya miaka 5 hakuna nisikopita, hakuna nisichofanya, hata kama nilikuwa nakwamisha. Ndio maana nimewaletea dada Mkanjima, mumpe kura za kutosha, aende kwenye halmashauri kwa ajili ya maslahi ya Libobe. Nampa kura Shamsia na Mkanjima wangapi?
Kwa jina naitwa Semani Ali Simba. Mheshimiwa Shamsia Mtamba kwa kijijini kwetu ametusaidia kwa uwezo mkubwa sana, kulingana kwamba cha kwanza ametuletea mifuko ya sementi sio chini ya 100, akatuletea bati. Kuna jambo tulilokaa nalo tukakwama nalo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 tukiwa na zahanati. Hiyo zahanati alikuja kutusimamia mpaka akatufikia kutuletea daktari kabla madaktari kabla ya kuisha. Na hivyo vitu ndio aliahidi mapema kwamba hii ataisimamia na itakwisha. Kwa maana hiyo na mambo mengi tu ametusaidia pale, hakushindikana. Akalikuta kesi ilikuwa linaendeshwa kuhusu swala la shamba, mtu alinunua, alielekeza sehemu fulani kutaka kutengeneza chumvi kwa muda mrefu, lakini hakununua, akataka kuja watu kuwanyang'anya mashamba. Baadaye akapewa malalamiko, nalo akalisimamia likalimeishia, nalo akalisimamia likalimeishia. Kwa maana namshukuru Shamsia.
Kwa majina naitwa Mohamed Ismail Malenga, natokea kijiji cha Namuhi. Miaka 5 iliyopita Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini, aliahidi kutoa zawadi ya ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Namuhi na ametekeleza ahadi zake. Tumeziona mchango wake pamoja na mifuko ya simenti na vingine vingi kuhusu vijana, hamasa za michezo na vitu vingi mbalimbali, na hata vijiji vingine napo ametoa vitu alivyoahidi.